Nitangaze rasmi kwamba mashindano ya tuzo hizi za kuhifadhi Quran kwa mwaka huu wa 2025 nimeyazindua rasmi. Na kichwa cha habari cha mashindano haya ya kuhifadhi Quran ni Quran ni amani. Kwa hivyo kichwa cha habari kinakwenda sambamba na lile jambo ambalo sisi Watanzania wote bila ya kubaguana kwa namna yoyote ile, sote tunajivunia. Tunawapongezeni sana viongozi wetu wa dini kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuiweka jamii kwa pamoja, ya kusisitiza juu ya maadili mema, ya kusisitiza juu ya amani na utulivu. Hili ni jambo jema, na sisi wakati wote hatutachoka katika kuhakikisha kwamba tunawaungeni mkono. Naomba pia niwashukuru sana wadhamini CRDB Albaraka Foundation, mnafanya kazi nzuri sana na muunge mkono mambo haya yanayohusu tabia njema, maadili mema, amani na utulivu yanayoongozwa na taasisi mbalimbali za dini zote. Ni muhimu sana kuyaunga mkono, kwani amani na utulivu ni zao la watu wenye tabia njema. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana taasisi yetu ya Bodi ya Utalii Tanzania TTB, kwa kila hatua yetu sisi tunaifanya pia ni sehemu ya kutangaza utalii wetu, kwani hata hii amani na utulivu ni kivutio cha watu wa pande zote za dunia, na ikisha kuwa ni kivutio, maana yake ni utalii, na kwa hivyo ni kuongeza uchumi katika taifa letu na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kazi hii mnayoifanya, mnaisaidia vyema serikali katika kujenga jamii imara, jamii yenye hofu na Mwenyezi Mungu, jamii ambayo kila mwanadamu anampenda mwanadamu mwenziwe, ambayo ndio msisitizo wa Qur'an. Kwa hivyo ninyi muendelee na kazi hii, na sisi tuko pamoja nanyi, na tunawashukuruni kwa kuwa mmemwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'an ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Na mmealika watu wote, na nimeona katika maelezo ya awali mlionipa hata kiingilio chake ni bure, na bado mmeeleza kuwa kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa makundi na watu wa aina mbalimbali. Yote ni katika kuhakikisha kwamba mnalipa uzito jambo lenyewe. Hongereni sana.
23 mwezi wa pili mwaka huu 2025 ni siku ya Jumapili itakuwa. Siku hii itakuwa ndio siku ya kilele cha mashindano ya kimataifa, mashindano ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu. Hii tarehe 23 mwezi wa pili itakuwa sawasawa na tarehe 24 au 23 kufuatana na muandamo wa mwezi wa Shaabani, kufuatana na muandamo utakavyokuwa. Siku hii ndio itakuwa siku ya kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya dunia. Kwa upekee kabisa, kwa mwaka huu tumewapata ndugu zetu kutoka katika hukuma ya Khadimul Haramain Al-Mamlakatul Arabiyatu Saudia, wakiwa ni wamoja kati ya wadhamini wakuu watakaodhamini mashindano haya na tuzo hizi za kimataifa. Na ndio maana leo mnatuona tuko hapa na balozi wa Saudi Arabia na vile vile mkuu wa kitengo cha mahusiano na dini katika ubalozi wa Saudi Arabia wako katika hadhara hii. Tunawaomba ndugu wanahabari muufikishie umma kwamba safari hii tutakuwa tarehe 23 mwezi wa pili kuanzia saa 12 asubuhi pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukiadhimisha Qur'ani katika mashindano haya na kutoa tuzo kwa wale waliobahatika kushinda tuzo ya kimataifa, na vile vile tuzo ya kitaifa itatolewa pale. Washiriki katika mashindano haya watatoka katika mabara yote matano. Wako washiriki watatoka Asia, wako washiriki watatoka Ulaya, Europe, wako washiriki watatoka Marekani, wako washiriki watatoka Australia. Kwa mara ya mwanzo tumepata washiriki kutoka Australia katika mashindano ya safari hii, na vile vile wako washiriki watakaotoka hapa Afrika. Tutakuwa na mashindano ya vitengo viwili safari hii. Tuna mashindano ya vijana wakubwa ambao umri wao usiozidi miaka 25, kuanzia miaka 13 mpaka miaka 25. Na vile vile tutakuwa na washiriki wa vijana wadogo kuanzia miaka 7 huko chini mpaka miaka 12. Makundi haya mawili yatashiriki na kumenyana katika mashindano yetu haya. Tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwe na washiriki wapatao 25 katika mwaka huu, yani nchi 25 zitashiriki katika mashindano yetu ya mwaka huu. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kuwaombeni mutufikishie umma wa Kitanzania waje washirikiane nasi, tukiwa tunataraji insha Allah mashindano haya yatakuwa chini ya ugeni rasmi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Bila kusahau kinogesho cha mashindano, kama ilivyokuwa katika mashindano yale ya kimataifa, yale tuzo za kimataifa za wanawake, kulikuwa na zawadi nyingi sana kwa wale waliohudhuria mashindano haya. Vile vile hayatokosa zawadi nyingi sana kwa wale waliohudhuria. Tutakuwa tena na kikao kingine na nyinyi kukufahamisheni zawadi hizo ni nini, lakini ndani yake kuna tiketi za hija. Sitosema tiketi za hija ngapi, alafu hija yenyewe ni first class. Balozi amenambia atatoa nafasi 5 hija, nimezitaja. Atatoa nafasi 5, tumalize kabisa, kwa watakaohudhuria katika mashindano watapata, kuna tiketi 5 atakayebahatika. Tena akifika kule anakuwa mgeni wa mfalme, ile hija VIP. Kwa hiyo safari hii tunasema Waislamu mkae mkao wa kula, mkao wa kula kabisa, ili muweze kuipata kheri hii kubwa inayotoka kwa ndugu zetu wa Al-Mamlakatul Arabiyatu Saudia. Kutakuwa na vibajaji bajaji humo kwa wajasiriamali, vibodaboda vitakuwemo humo kwa wajasiriamali, hata visimu kidogodogo vitakuwepo. Alkhasiri, kila atakayekuja akabahatika, basi Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia atarudi na kitu cha namna moja nyumbani. Ndugu zanguni, haya yote tunayafanya kwa kuitangaza Qur'ani, na sababu kubwa tunataka maadili mema. Hawa watoto wetu wawe na maadili mema, matendo yaliyokuwa mazuri, maadili mema ambayo yatazaa amani. Na ndiyo maana kauli mbiu ya mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Qur'ani ni amani. Qur'ani imeleta amani. Kwa hiyo tunaitangaza Qur'ani tupate maadili yaliyokuwa mazuri kwa vijana wetu, matokeo yake tuizalishe hii amani ambayo tuliyokuwa nayo. Bila amani hakuna mafanikio. Tumeshuhudia matendo makubwa anayofanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Siku mbili zilizopita kumemalizwa mkutano mkubwa kabisa wa kihistoria. Kwa kumbukumbu zangu mimi sikumbuki mkutano wa namna hii, siwezi kujua, labda kumbukumbu zangu haziko vizuri. Ni mkutano wa aina yake. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mama yetu, ampe mafanikio, ampe ushindi uliokuwa mkubwa katika mambo anayoyaongoza. Haya yote hayakuja isipokuwa kwa amani. Kama kusingekuwa na amani, tusingepata wageni wale, na alhamdulillah wamekuja kwa amani na wameondoka kwa amani. Nasi tunatangaza mashindano kwa ajili ya amani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Kama kutakuwa na la ziada tutaongeza baadaye. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.